Unasemaje wewe? Oe, hapa huendi kokote mzee, sawa? Hauendi kokote. Mtu yoyote anapomzingua Violet automatically huwa inaniletea tatizo ambalo kitaalam linaitwa neurocardiogenic syncope. Inanivuruga sana ubongo na moyo. Inanivuruga mzee, na huwastaki masiala katika uwezo wangu. Nitakupasua sasa hivi.
Oh, nisikilize mwanangu. Usio uone kama mimi nakuogopa, umeelewa? Mimi nitakuja kuzingua sasa hivi.
Ha, unanipazia sauti mzee? Oya, mimi nakuvurugia wewe na wewe demu wako wa ndani. Nitamuita hapa nilianzishe hapa.
Hebu subiri kwanza. Kwani unataka kitu gani mwanangu?
Nipe hiyo hela.
Sasa nisikilize. Mimi siwezi kukupa hela kwa sababu hela naenda kumpa mtu wa ndani.
Hiyo hela imuhusu, sio ya ndani. Hiyo hela ni ya Vai. Kwa hiyo nipe nirudishe hela yake. Toa hela, mimi nitamuita Vai, nitamvuruga demu aondoke ndani, sio?
Sema nisikilize mwanangu. Humu ndani utaondoka.
Baridi tu.
Au sio? Nilifanya nampenda sana. Sasa endelea kumpenda, mimi naendelea kumkata.
Kwa nini ameamua kufanya kwa siri wakati sisi wenyewe ndo tulimruhusu?
Sijui, huenda ndo masharti yake alivyomtuma.
Hata kama ndo masharti, kazidi sasa.
Subiri tuone, si atarudi hapa.
Afadhali nilivyowakuta bado hamjalala. Hatuna muda wa kupoteza kuanzia sasa. Twendeni tukafanye ibada ya nne.
Mungu, si viungo vya binadamu.
Nitakukata masikio yako yote mawili, tuyachanganye humu na tuyatafune. Nikiwa katika ibada huwa sipendi masiala. Nikiwa katika ibada huwa sipendi utani.
Mume wangu, mbona viungo havijatimia? Sijaona pua, masikio, mdomo, ulimi. Unajua vile uwaga vinaleta sana raha eh? Yaani natamani hata ningezipata zile ibada tatu ambazo zimepita. Maana hii tu nimeikutia kati, lakini nimeenjoy. Hivi hakuna ibada nyingine?
Ha, tangu lini?
Mnashangaa nini?
Nachokiona ni macho yangu au naota?
Deko.
Kwani kuna ajabu gani mwanamke kuvaa kama mimi hivi?
Mwanamke? Mbona mwanamke? Ndio unajua leo kama yeye ni mwanamke?
Sikia. Sawa. Kama mguu mimi nao. Shepu nashukuru Mungu mashallah. Embo achaneni na maisha yangu basi.
Sasa naanza kuiona mali hiyo inakuja. Jamani, watoto wazuri angua bia.
Sumaia. Sumaia.
Ya nini hiyo mume wangu?
Hakika kizuri kinajiuza, kibaya hujitembeza. Sija kuona sura ila moyoni nimekupenda. Umepamba kwa rangi nzuri kama ilivyo Ikulu. Kweli Mungu anaumba, ila kwako amefanya kufuru. Naitwa Dibwela.
Malaya mkubwa wewe.
Kumbe wewe
Wewe ulifikiria nani? Hivi Dibwela mbona malaya sana wewe? Wewe kila demu unachovya chovya tu mwanangu.
na usichokifahamu, nilishakujua nikasema tu nikusurprise.
Acha uongo wewe boya wewe. Yaani angekuwa demu mwingine ushabeba ushampeleka ghetto.
Basi punguza jazba. Lakini tukiachana na yote hayo, leo umependeza sana. Na hivi ndivyo inavyohitajika kuwa. Umeshaanza sasa kuingia kwenye mfumo wangu. Kuna vitu vichache vichache tukikamilisha unakuwa rasmi malkia wa moyo wangu.
Ehe, hebu nipange mwanangu.
Hiyo sasa. Nipange. Oya, niaje. Hizo ni lugha za kiuni. We ni mtoto wa kike. Ulimi wako inabidi utoe maneno mazuri yenye busara na hekima ndani yake. Hata mwanaume akisikia anasema yes, huyu ni mwanamke. Na kingine sasa. Hebu tembea kidogo. Sasa nini unakakamaa kama mbaazi? Wewe ni mwanamke, inabidi ukitembea ujiachie, unajua eh? Hebu weka hivi mguu kidogo. Ehe, kiuno. Mkono wa kushoto. Ulegeze kidogo kwa juu kidogo. Ehe. Hivi sasa tembea. Mashallah, mashallah. Hivi ndio inavyohitajika kuwa. Wewe mwenyewe umejiona.
Vizuri.
Sasa
Wapi? Bana.
Pesa yako ya matumizi.
Ha? Hey. Pesa yangu ya matumizi shilingi 2000.
Huu ndio utaratibu wa humu ndani. Ndio maana hata wenzako wamepokea bila kinyongo. Najua wewe bado mgeni, ila utazoea tu. Shika mama.
Huu ni utani. Mume wangu, mimi 2000 haiwezi kunitosha. Naomba uniongezee hiyo pesa. Mimi 2000 ni pesa zangu tu za vocha. Kwa matumizi yangu ya mavazi, ya kula haiwezi kunitosha.
Huu ndio utaratibu wangu. Mimi sina pesa. Msinione huko nje naitwa chifu mkajua humu ndani na pesa mengi. Mimi sina pesa. Unaona, sina pesa yoyote. Sina zaidi ya hii. Unaona, kuna pesa huko? Eti bi mkubwa, kuna pesa huko? Bi mdogo, kuna pesa huko? Kwa nini ni wanyime wake zangu kama mimi nina pesa? Mimi sina pesa. Ona, pochi nyeupe hii.
Una pesa mume wangu? Naomba pochi yako. Nakutakia kazi njema mume wangu.
Unashangaa nini? Nisikilize. Chukua vitu vyako uende kwenu.
Ah. Sasa brother, jambo kama hili mimi naweza tungeweza kuzungumza tu kiume likaisha kuliko ni kufukuzana kama hivi.
Tuelewane kitu gani? Inaweza kuona mpaka sasa hivi bado upo hapa. Ni vile tu mwa kibinadamu kama nikuvumilie. Lakini jana ile nitakiwa nikutimue uende kwenu. Nimekuacha umelala mpaka asubuhi. Unakaa unang'ang'ania kwamba mwanamke nampenda, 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 nampenda. Unampenda vipi mtu ambaye hakupendi? Au ushasahau kama yule ni demu wetu? Ondoka kwenu.
Kulikoni hapa naye mabegi saizi?
Ni huyu mtu wako mimi nimechoka kuwa naye.
Nilijua tu lazima utaharibu. Yaani nilijua. Hivi unajua ufadhiliki wewe? Unajua ubebeki wewe? Haya, beba mizigo yako uende. Beba mabegi yako uende.
Vice kia, sawa. Unajua kuna kitu alichokifanya huyu brother.
Unahisi unaweza kuzungumza nini ambacho huyu hawezi kuniambia mimi? Hmm? Kwanza nikusikilize kama nani? Anyway, babe, amekufanya nini?
Ile pesa ambayo ulinipa jana. Nashangaa mtu wako kanipokonya.
Ha?
Na sijajua kati yako wewe na huyu mna ajenda gani mpaka sasa hivi.
Ha? Wewe. Nikukwambia uchukue hela. Ulinipa wewe. Ya kwako inakuhusu. Nakuuliza wewe ng'ombe. Kwa hiyo unajikuta wewe kontawa siku hizi. Umepata hata hiyo nguvu ya kumpokonya hela. Kama nani yani? Naomba hiyo hela.
Vai, unajua alichotaka afanye kwenye hii pesa?
Ulinipa wewe mimi hela. Naomba nipe hiyo hela. Nipe hiyo hela unang'ang'ania ya kwako. Tamaa tu. Shika vipi.
Ha!
Dawa ya meno. Chukua mizigo yako uende. Chap kwa.